Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, na usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti. Wapo viumbe wa uganga, viumbe wa utajiri, viumbe wa cheo, viumbe wa pawa, viumbe wa mapenzi, viumbe wa utabiri, viumbe kwa kuonyesha dawa, viumbe kwa kuonyesha njozi, wapo viumbe wa kukupa madaraka ukiwa kiongozi wa aina yoyote. Wapo viumbe tofauti tofauti kutokana na wewe unavyohitaji. Tuandae dawa kitaalamu, tuandae vizimba kitaalamu. Tusiende dawa za madukani, kwani ni hatari sana, hatari sana. Tuandae dawa kitaalamu kabisa, kwani dawa zina taratibu zake. Tusome ndugu zangu, tusome elimu. Elimu ya uganga ni ngumu sana, elimu hii ni ngumu kweli kweli. Ndio maana wengi majibu kwenye kazi inakuwa ngumu kwa sababu ya elimu za juu juu. Kwa hiyo inshallah tusome vizuri tupate majibu, tuwape watu elimu ambazo zina majibu inshallah. Ukisumbuliwa na mpenzi wako, mme wako, mke wako, au boyfriend wako na kadhalika, anakuchiti, anakusaliti, anakufanyia mambo mabaya, anakudhalilisha. Wapo watu wengi sana wanadhalilishwa na waume zao, ima wake zao au wapenzi wao. Yeye mwanaume anakuwa juu, hataki kuwa chini, hataki kumsikiza mke wake ama mume wake. Leo yuko na yule, kisha kuta yuko na huyu. Leo kasafiri kaenda Kongo kapata mwanamke au mwanamume, kila anapokwenda anapata mwanaume au mwanamke. Yeye ni mtu wa viwanja sana, anakwenda kufanya starehe mbalimbali. Sasa umkomeshe atulie nyumbani kwako, asitoke. Yaani hii ni kumfunga mazima, hatoki. Pima vipimo, awe safi, awe hana vifungo, hana vikwazo, wala hana mambo mabaya ya mashaitani, na wewe uwe vizuri. Baada ya hapo, chukua samaki yule kaa, huyu kaa ni samaki. Kaa ni samaki huyu, mtwange upate unga wake, twanga umwanike upate unga, usiunguze. Chukua kitambaa ambacho mmefanyia sex, kile kitambaa usikifue, kiache hivyo hivyo. Chukua karatasi nyekundu, chukua na mark pen nyekundu, andika nia. Mfano mimi Sheikh Igwe nataka nimfunge mke wangu Zuena, Zuena, unaandika ubini wake, asiweze kumuona mwanaume yoyote, anione mimi Sheikh Igwe, anisikie mimi, anihisi mimi popote atakapokuwa. Mimi nitembee kwenye akili yake, kwenye mwili wake, na kadhalika. Baada ya hapo, hiyo karatasi utaiunguza, hiyo karatasi nyekundu upate unga wake. Kisha chukua mavuzi yenu nyie wote, nyinyi zile nywele za chini ziunguze zote upate unga. Baada ya hapo, chukua nyayo zenu, nyayo pale mlipokanyaga, chukua pale, akiwa mwanamke mwanaume wote sawa tu, chukua weka. Baada ya hapo, chukua vitu vyote hivyo ulivyounguza unguza, weka kwenye kile kitambaa mlichojifutia. Hapo funga kwa manuizi yako unayoyataka. Hatari sana ndugu yangu, hii ni hatari sana. Baada ya kufunga, nenda kazike chini ya mti mkubwa ambao umetulia porini kabisa. Nenda porini, hakikisha huku haifukuki kwa sababu asitoki. Zika pale kwa manuizi yako, sema hapa ni kwenye mti uliotulia, na kuja kumzika fulani, na kuja kumweka fulani mimi fulani, atulie kwangu, asiweze kufurukuta wala kupeperuka, atulie hapa hapa. Hatari sana hiyo. Mmaliza pale chini ya shina la mti, zika ile furushi lako ya dawa zako hizo, rudi nyumbani. Hakitoka kwenda popote, unite uje uchukue vitu vyangu vyote hapa, uchome moto. Ni dawa mujarabu kweli kweli, inshallah.